Tuendelee na Kurasa. Kitengo cha matunda katika soko la Tazara Veterinary kimeeleza namna biashara ya ndizi mbivu kwa sasa inavyokabiliana na changamoto ya kukosa soko na hatimaye kuharibika, jambo ambalo ni hasara kwa wafanyabiashara. Afisa habari wa soko hilo Mohamed Mshindo amesema wafanyabiashara wa matunda licha ya kwamba matunda hayo yameshuka bei, lakini yanakosa soko na hivyo kumlazimu mfanyabiashara kuuza kwa bei ya hasara.
Hali ya upatikanaji wa wateja ni tofauti na zamani. Sasa hivi wateja si wengi sana, wanakuja, tunamshukuru Mungu tunauza, lakini si wengi sana wateja kama zamani ilipokuwa movement kubwa. Sasa hivi wateja wanakuja, lakini ni kiasi. Tunda lililopo kubwa sasa hivi ni hizi ndizi, lakini nanasi zishaanza kukata kwa sababu msimu wa nanasi unaishia, na matikiti yameanza kukata kwa sababu matikiti kipindi hiki cha mvua mikoani mvua zinanyesha, kwa hiyo tikiti zinakuwa haziji kwa wingi. Tikiti zinapatikana sana wakati wa jua sana, lakini sasa hivi mikoani kuna mvua, kwa hiyo tikiti zinakuwa si nyingi sana. Kwa hiyo.